Penda, ninakukubali na ninakuombea. Ninakupenda, nakubali na ninakuombea. Karibu tena kwenye maombi haya. Kitabu cha Esther 9:1. Esther 9:1. Tunataka tutamkie neno la unabii la lango la mwezi wa 12. La mwezi wa 12, lango la mwezi wa 12. Esther 9:1. Biblia inasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Oh God. Kitabu ninachokisoma ni kitabu cha Esther 9 na mstari wake wa kwanza. Esther 9 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. So mwezi huu hapa ni mwezi ambao Bwana anatarajia, ni mwezi ambao Mungu anataka wewe utafinish strong and victorious. Utafinish very strong. Lakini pia ni mwezi wa kubadilika kinyume cha matarajio yao. Mwezi wa kubadilika kinyume cha matarajio yao. Kitabu cha Mwanzo 50:20, Mwanzo 50:20, Biblia inasema nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama hivi leo. Aha, yani watu wamekusudia wewe mabaya dhidi yako, lakini Mungu ndiye ambaye amekusudia mema kwenye maisha yako. Lakini Bwana ndiye ambaye amekusudia mema kwenye maisha yako. Sasa tumia damu ya Yesu. Narudia maneno haya kwa sauti nyuma yangu kwa imani, ili kubadili kinyume cha matarajio mabaya juu yako. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Na unaweza kukiri maneno hayo pamoja na mimi kwa imani kabisa, ili kubadili kinyume cha matarajio mabaya juu yako. Zaburi 118 mstari wa 20. Zaburi 118 mstari wa 20, Biblia inasema lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Zaburi 100 na mstari wa 4, Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Oh God. Sasa kwa dakika chache hizi ambazo tuko mbele yetu, mshukuru Mungu kwa uhai aliyokupatia ndani ya miezi yote, kuanzia mwezi wa kwanza hapo, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, 7, 8, 9, 10, 11, na hatimaye Bwana ametuleta katika mwezi huu wa 12. Mshukuru Bwana kwa ajili ya miezi hiyo yote. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Yesu ninakutarajia tena. Na hatimaye umevuka salama. Bwana amekuleta katika mwezi wa Desemba. Maana yake Mungu ametaka wewe uweko hapo. Kwa hiyo mshukuru Bwana na inua sauti yako kwa kumshukuru Yesu. Aha, mshukuru Bwana. Mara nyingi huwa nasema kitabu cha Zaburi 92 na mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Okay, mstari wa 6 anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye ni mjinga, mtu ambaye ni mpumbavu huwa shukuru hakupo kwenye maisha yake. Kushukuru sio fungu lake. Na sisi sio wajinga, na sisi sio wapumbavu, sisi sio tuko kwenye kundi la watu ambao hawana moyo wa shukurani. Sisi ni kama yule mkoma mmoja ambaye anarudi kwa shukurani. Aya kana mandeso tale abraria. Bwana, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Yesu. Unaweza kainua kinywa chako mbele za Bwana, unaweza kainua sauti yako mbele za Bwana. Unao maneno mazuri ya kumshukuru Yesu, unao maneno mazuri ya kumwambia Bwana asante, unao maneno mazuri ya kumwambia Yesu asante. Bwana, Yesu, Baba, ninakushukuru wewe. Asante Yesu, Asante e Bwana Mungu, umetuhakikisha Bwana hatujaugua, umehakikisha Bwana tuko salama, umehakikisha Bwana tuko vizuri, umehakikisha Bwana upande wetu tuko salama. Tunatambua mkono wako kwenye maisha yetu, tunatambua Bwana neema yako kwenye maisha yetu, tunatambua uweza wako kwenye maisha yetu. Umetuwezesha mengi Bwana, umetuwezesha vitu Bwana, umetupatia nguvu, umetupatia afya Bwana, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umehakikisha Bwana tunafika umbali huu. Tunakushukuru Bwana kwa namna ambavyo umehakikisha Bwana tumeingia tena mwezi Desemba, mioyo yetu imejaa shukrani. Pokea sifa wewe Bwana, pokea sifa wewe Yesu. Tumekuja tena Bwana kukushukuru wewe, tumekuja tena Bwana, umekuwa mwema Yesu, umekuwa mzuri Bwana, umekuwa mwaminifu Yesu. Mkono wako haukupunguka upande wetu, mkono wako haukupunguka upande wetu. Umekuwa mwema Yawe, umekuwa mzuri Yesu. Baba yako mengine ambayo hayakuwa kwenye prayer time zetu, hayakuwa kwenye matarajio yetu, lakini wema wako, fadhili zako, rehema zako zimekuwa upande wetu. Wewe ni Mungu ambaye sio mwingi wa asili, ni Mungu ambaye wewe sio Mungu wa uchungu, wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mawazo mema, ni Mungu ambaye unatutarajia kutembea katika ukuu wako. Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Shama, tunakutukuza Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Endelea kumshukuru Bwana pamoja na mimi. Unayo maneno mazuri ya kumshukuru Bwana, unayo maneno mazuri ya kusema asante. Nataka nikwambia kwamba wewe ni shahidi ya yale Mungu amefanya, wewe ni shahidi ya yale Mungu ameyatenda, wewe ni shahidi ya yale Mungu amekufanyia. Mshukuru Bwana. Yesu, asante kwa watu wa nyumbani mwangu, asante kwa wadogo zangu, asante kwa kaka yangu, dada yangu, asante kwa watu waitao kwa jina langu, asante kwa ajili ya mpenzi wangu mzuri, asante kwa ajili Bwana ya kanisa lako, asante kwa ajili ya Bwana ya watu ambao umenipa nisimame pamoja nao, watu ambao umenipa kuwachunga, watu ambao umenipa Bwana niwahudumie, watu ambao umenipa Bwana niwe menta wao. Bwana, ninakushukuru Yesu, ninalibariki jina lako Baba, ninasema ni asante kwa namna ambavyo unatosheleza maisha yetu, kwa namna ambavyo unatosheleza familia yangu, kwa namna ambavyo unatosheleza kanisa lako, kwa namna ambavyo unatosheleza maisha ya watu wako. Bwana, tunakushukuru Yesu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana, asante Yesu. Jina lako Bwana, jina lako Yesu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu wa kweli. Tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako. Asante Bwana, asante Yesu. Ni jina lako tu Bwana ambalo limehakikisha kwamba katika mwaka huu Bwana umetusaidia, Bwana umetutetea, umekuwa dhahiri Yesu. Tumekuona namna ambavyo Bwana umetanuka kila upande kwenye maisha yetu, na bado hujamalizana na sisi, bado umetuleta Desemba hii Bwana, bado tuna matarajio mbele zako, bado tunakutarajia Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana. Neno lako limesema mtu mjinga hayatambue haya, wala mpumbavu hayafahamu. Lakini sisi Bwana hatuko katika kundi lao wajinga, hatupo kundi lao wapumbavu. Ndio maana tumekuja tena Bwana, ya moyo wa shukurani. Wewe ndiye Bwana wetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe Mungu ambaye unachunguza mambo, wewe Mungu ambaye unajua mambo yote, unajua kuingia kwetu, unajua kutoka kwetu. Baba, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Wewe ni Mungu ambaye uko, ambaye uko. Wewe ni Mungu ambaye hakuna ambaye anaweza kujificha kwako, hakuna ambaye anaweza akaficha mambo yake kwako. Bwana, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru. Bwana, hata katikati ya yale mambo magumu ambayo tuliona hatutaweza, tuliona kwamba tutavuka, bado Bwana tuliona mkono wako, tuliona neema yako, tuliona msaada wako, tuliona nguvu zako, tuliona arakayataya medu salabaha. Bwana tunakushukuru Yesu, tunakutukuza Bwana, libarikiwe jina lako. Mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu imejaa shukurani. Asante Bwana hata kwa taifa hili, asante Bwana kwa watu wote Bwana, asante kwa kanisa lako, asante kwa watu ambao Bwana yawe Wanapita mahali pagumu, Bwana umewasaidia. Mkono wako umekuwa upande wao, mkono wako umekuwa upande wao, hujawapungukia, hujawaacha. Baba, nalibariki jina lako Yesu, nalibariki jina lako. Asante Bwana, asante Yesu. Baba, tunakushukuru Mungu, umetupa muda huu mzuri tena kurudi kwa shukuru, kurudi kwa kushukuru, kurudi kwa shukurani Bwana. Asante Bwana, hakuna chochote kinaweza kutosha kusemea asante yetu mbele zako. Hakuna lolote Bwana ambayo inaweza katosheleza namna ambavyo tunaweza kuelezea uzuri wa namna ambavyo fanya. Uwe mzuri sana wewe Bwana, uwe mzuri sana wewe Yesu, uwe mzuri sana Eligibo, uwe mzuri sana wewe Shama. Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru. Asante Yesu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Bwana, tunakushukuru kila jambo liliweka kwa wakati wake, kila jambo lilifanya kwa wakati wake, kila jambo lilitengeneza kwa wakati wake. Hatuna mahali ambapo tumejutia kukufahamu wewe, hatuna mahali ambapo Bwana tumejutia kukujua wewe. Wewe ni mwema Bwana, hata pale ambapo sisi hatukuwa wema, tumeona wema wako. Hata pale ambapo hatukuwa waaminifu, tumeona uaminifu wako. Hata pale Bwana hatukuona, Bwana hatukutenda mema sana, bado hakupunguka Bwana, bado mkono wako haukukauka mbele yetu, bado neema yako haikuondoka upande wetu. Baba, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Yesu. Bwana, hii kazi niliyo nayo ni neema yako. Hii kazi niliyo nayo ni neema yako. Hii biashara niliyo nayo ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Eba katayana redo shatayadia mendi karabaha. Bwana ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru. Asante e Bwana, asante Yesu, asante kwa kazi zote ambazo umenipatia, asante kwa baraka zote ambazo umenipatia. E Bwana, ninakushukuru kwa kila hatua ambayo umenichukua, kwa kila umbali ambao umenipeleka. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya Januari, asante Bwana kwa ajili ya Februari, asante Yesu kwa ajili ya Machi. Bwana umekuwa mwema hata kwenye mwezi Aprili hakunipungukia Bwana. Mei Bwana mkono wako hukupunguka. Katika Juni Bwana nimeona neema yako. Julai Bwana hakukaa kimya. Mwezi Agasti Yesu hukunyamaza. Mwezi Septemba, Oktoba ulikuwa upande wetu. Bwana neema yako ikazidi Novemba, na hatimaye Bwana mwezi huu wa 12 umenileta Bwana, umenitarajia Yesu. Moyo wangu umejaa shukurani, moyo wangu umejaa shukurani. Ninapoomba maombi haya Yesu, naomba na mtu huyu mmoja, ni wewe Bwana ndiye uliyemsaidia, ni wewe Bwana ndiye uliyemtendea, ni wewe Bwana ndiye uliyemfanikisha, ni wewe Bwana ndiye uliyempigania. Yawe ninakushukuru. Angalia namna ambavyo umetenda mengi Bwana, umenihurumia Bwana, umenitendea mengine sikustahili Bwana, lakini wewe Bwana ukanistahilisha. Mengine sikudeserve Yesu, lakini God mkono wako ukanisaidia, neema yako ikanisaidia. Baba ninakushukuru Yesu, ninakushukuru. Angalia mtu huyu mmoja Bwana, ni mambo mengi umeyatenda, ni mambo mengi umeyafanya, ni mambo mengi umeyatenda Bwana, ni mambo mengi umeyatenda Yesu. Yesu, katikati ya magumu, katikati ya dhiki kuu, katikati ya mambo magumu Bwana, mkono wako haukupunguka, mkono wako hukuniacha Bwana. Kuna mengi umeyatenda. Nilitumia akili zangu sikutoboa, nilitumia akili yangu sikuona mpenyo, nilitumia ufahamu wangu, nilitumia elimu yangu, bado sikuona mpenyo, lakini Bwana nimeona namna ambavyo Yesu hujanipungukia, nimeona namna ambavyo Yesu kuniacha, nimeona namna ambavyo Bwana umenisaidia. Yawe ninalibariki jina lako. Ninakushukuru Yesu, asante kwa biashara ulionipa, asante kwa kazi ambayo umenipa, asante kwa ajili ya afya ambayo umenipa Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya familia nzuri ambayo umenipa, asante Yesu kwa ajili ya mpenzi mzuri ambao umenipa, asante Yesu kwa ajili ya ndugu wazuri ambao umenipa, asante Bwana kwa ajili ya kanisa ambalo umenipa. Bwana ninakushukuru. Bwana, kama watu wakiitwa waliosaidiwa na Bwana, mimi ni mmoja wao. Kama kuna watu ambao wanasema jamani, sifahamu wema wa Bwana, Bwana, mimi ni hiyo sample ya watu Bwana, nimesaidiwa na wewe, neema yako imenisaidia mimi, ni hiyo product ya hiyo neema. Yesu ninakushukuru Baba, ninakushukuru Yawe, ninakushukuru Adonai, ninakushukuru Baba, ninakubariki Yesu, ninakutukuza. Ni mkono wako tu Bwana, ni mkono wako tu Yesu, ni mkono wako tu Bwana, haukupunguka. Ni mkono wako tu Bwana ulikuwa upande wangu, ni mkono wako tu Bwana haukunyamaza. Ni neno lako Bwana limeongoza hatua zetu, limeongoza hatua zetu, limeongoza hatua zetu. Baba ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu. Sante kwa hekima, sante kwa hekima ambayo umeiachilia katika siku zote. Umeliachia neema yako, hekima kwenye familia, kwenye kila upande. Umeniwezesha. Kuna mambo Bwana nilitumia akili zangu sikuweza kufanikiwa kwayo. Ni neema yako imenisaidia, ni mkono wako umenisaidia. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu. Sante e Bwana, asante Yesu, sante e Bwana. Ni katika jina la Yesu tumeshukuru, ni katika jina la Yesu tumeshukuru. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ninapotamka maneno haya kukiri, unaweza kuwa na akili pamoja na mimi, alafu ndio mwelekeo wetu katika mwezi huu wa Desemba. Katika jina la Yesu, ninainyunyizia damu ya Yesu lango la mwezi wa 12. Ninanyunyizia damu ya Yesu kwenye kila wiki zote za mwezi huu, kwenye kila tarehe, kwenye siku, masaa, dakika, sekunde, na ninavitiisha ndani ya damu ya Yesu Kristo, ndani ya damu ya Yesu Kristo. Mwezi Desemba ninatangaza kwenye kila tarehe, kwenye kila saa, kwenye kila sekunde, kwenye kila siku, kwenye kila juma, kwenye kila hiyo wiki, natiisha kwa damu ya Yesu. Ninanyunyizia damu ya Yesu Kristo kwenye lango la mwezi wa 12 na kuliweka wakfu ili kuliingia liwe lango la mabadiliko, kinyume na matarajio ya adui zangu, kinyume na matarajio za adui zangu wote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalidhabihu ndani ya uhai wa damu ya Yesu Kristo lango la mwezi wa 12 liwe ni mabadiliko mema kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu na kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya watoto wa jina langu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile Mungu Baba ulivyotangulia kunijua ndani ya tumbo la mama yangu. E Bwana, e Yesu, ninatangaza katika mwezi huu wa 12, ninatangaza na kutangaza kwa damu ya Yesu. Bwana, huu mwezi wa 12 ni kila eneo Bwana nitafanikiwa, kila eneo Bwana litakuwa salama kwangu kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu. Neema na amani ziongeze kwangu, neema na amani ziongeze kwa mtu huyu mmoja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na amri zote mbaya, nasimama kinyume na maneno yote mabaya, nasimama kinyume na hila zote mbaya walizopanga kutekeleza juu ya maisha yetu, walizopanga kutekeleza juu ya maisha ya mtu huyu mmoja. Katika mwezi huu wa 12 hakuna baya litakalompata, hakuna baya ambayo tutampata kwa jina la Yesu. Kila amri ovu, kila amri ovu walioipanga juu ya afya yangu, kila amri ovu waliopanga juu ya mtu huyu mmoja, kila amri ovu iliyoachiliwa kwenye maisha ya mtu huyu mmoja, Bwana, kila amri ovu iliyoachiliwa kwenye mwili wake, iliyoachiliwa kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, kwenye roho yake, kwa damu ya Yesu Kristo naibadilisha iwe kinyume, iwe kinyume na kusudio la uovu halitakuwa fungu lake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 12 kuanzia leo na milele, nabadilisha kila shauri baya la adui juu yangu. Ninabadilisha kila shauri baya la adui juu ya mtu huyu mmoja, lililokusudiwa kutawala haki ya mtu huyu, lililokusudiwa kwenda kinyume na mtu huyu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, huyu mtu yuko salama, huyu mtu amelindwa, huyu mtu ametunzwa na Bwana, huyu mtu amehifadhiwa na Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa uliokusudiwa kukupata mwezi huu Desemba, kila ugonjwa uliokusudiwa uwe ukupate mwezi huu Desemba, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu ninatangaza huo ugonjwa haitakuwa fungu lako. Huo ni ugonjwa wa presha, huo ni ugonjwa wa kisukari, huo ni ugonjwa wa kansa, huo ni ugonjwa wowote, I don't care unaitwaje. Ninachotangaza kwa jina la Yesu, it is not your identity. Hiyo sio sehemu yako, hiyo sio fungu lako. Ninakuweka huru sasa, ninakuweka huru sasa. Asante e Bwana. Kila sumu iliyotengenezwa kimwili au kiroho, kila sumu iliyotengenezwa kwenye damu yako, kwenye mifupa yako, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, mbavu, kwenye kiuno, kwenye miguu, kwenye eneo lolote la mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo nabadilisha sasa, iwe kinyume, iwe kinyume, iwe kinyume kwa damu ya Yesu. Wewe uko salama. Ninatuma neno la Bwana, ninatuma neno la Bwana, natuma hiyo damu ya Yesu kwenye huo mwili wako, ukabadilishe kila hali, kila udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe lango la mwezi wa 12, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya Yesu ya thamani, ninatangaza katika jina la Yesu, hapata kuwa na mtu mmoja katikati yetu ambaye atakaa na kuzika ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake. Hapata kuwa na mmoja kati yetu ataingia kwenye ajali. Hapata kuwa na mmoja kati yetu ambaye atamwaga damu. Hapata kuwa na mmoja kati yetu ambaye ataingia kwenye mtego wa adui. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaibadilisha kila hali mbaya, ninaibatilisha, ninaigeuza, ninaibadilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agenda, kila mashauri ya uovu, kila agenda na mashauri ya uovu dhidi ya maisha yangu, dhidi ya maisha ya mtu huyu mmoja, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila agenda zao zilizobeba kusudio baya la mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halitampata mimi wala mtu naomba naye wala watu nyumbani mwangu, kwa damu ya Yesu. Kila agenda mbaya, kila mashauri ya uovu, kila mashauri ya uovu, kila mashauri ya uovu ninatangaza hayatatupata sisi, hayatatupata sisi. Kila ripoti yoyote Bwana iliyokusudiwa mabaya, kila ripoti ya hasara, kila ripoti ya hasara iliyokusudiwa kwenye maisha yangu, kiuchumi, kifedha, kibiashara, kikazi, ninabatilisha kwa damu ya Yesu, ninabatilisha, ninaigeuza, ninaigeuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kusudi la uovu la wanaonichukia, kila kusudi la uovu la wanaonikusudia mabaya, kila kusudi la uovu halitanipata mimi. Kuna watu wamekaa mahali wanategemea nianguke, wanatarajia nianguke, wanatarajia niteleze. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu ya kwamba sitadidimia, sitaanguka chini, sitaanguka chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyekusudia mabaya kwenye ndoa yangu, kila kilichokusudiwa kibaya kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kila jambo, kila mfumo, kila mfumo ambao umeachiliwa, kila mtego, kila hila, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyekusudia kuitawala familia yangu, yoyote aliyekusudia kuitawala familia yangu katika hali yote ya uovu, katika hali yote ya kichawi, ya kishirikina, ya nguvu za giza, ninatuma neno la Bwana, ninabatilisha hizo hali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, nabatilisha kila maneno, kila maneno, kila mikosi, kila maneno yanayosema dhidi yangu, yasema kinyume changu, ninabatilisha kila laana, kila matatizo, kila kuchanganyikiwa, kila kupoteza fahamu. Bwana, ninatangaza kila hali ambayo haitokani na wewe. Bwana, angalia mtu huyu mmoja amekuwa na udhaifu kwenye macho yake, amekuwa na udhaifu kwenye macho yake, imempelekea haoni vizuri, imempelekea asikii vizuri, imempelekea Bwana amekuwa na udhaifu kwenye kutembea. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hizo hila za adui tumezijua, hizo hila za adui tumezijua. Hiyo mishipa ikae sawa sawa, hiyo mifupa ikae sawa sawa, huo mwili ukae kwenye normal temperature kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninakwenda kinyume na kila kalenda za uovu, Kila kalenda za uovu, kila kalenda za uovu kwenye maisha ya mtu huyu mmoja, ninakwenda kinyume na kila kalenda za uovu. Bwana, wengine walikusudiwa wakifika Desemba waingie kwenye matatizo fulani, walikusudiwa wanapoingia katika lango la mwezi huu wa 12 kuna mambo ambayo watakwenda kinyume nayo. Nami niko hapa Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza ya kwamba huyu mtu hataingia kwenye mawindo ya adui, hataingia kwenye mtego wa adui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante e Bwana, kwa maana Yesu umehakikisha unalithibitisha neno lako. Kila kilichopangwa, kila kinachotumika kuniangusha, kunidhoofisha, kunishusha chini, kila hila, e Bwana, yoyote ambaye atatumika kuhakikisha kwamba nimekwama, nimekaa chini, nimepunguka kiasi fulani, Yesu, ninaomba neema yako inisaidie, naomba neema yako inisaidie, neema yako inisaidie, neema yako inisaidie, neema yako inisaidie, neema yako Bwana, ninalilia neema yako, ninalilia neema yako Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Baba, ninakushukuru sana Yesu, ninakushukuru sana. Neema yako tu Bwana, ni neema yako tu Yesu. Ninakushukuru Yawe, ninakushukuru Yawe Bwana, kila kusudio lao dhidi ya maisha yangu, nikae kwenye hali ya uchungu, nikae kwenye hali ya kujeruhiwa, nikae kwenye hali ya kuumizwa, nikae kwenye hali ya kuachwa, nikae kwenye hali ya kukimbiwa, hali ya kukataliwa, hali ya kulialia, kila hali Bwana iliyokusudiwa, kila watu ambao wamekusudia Bwana, ni kwenye hizo hali, kila walioyapanga na yaliyotumwa, watu waliotumwa kuniingiza kwenye hizo hali, ninaomba neema yako inisaidie kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila maroho yaliyotumwa kuhakikisha Bwana hali yangu ya kiuchumi inashuka chini, hali yangu ya kiuchumi inadidimia. Yesu, neema yako, neema yako, neema yako, kila hali ya kimaendeleo, kila hali ya kimafanikio ambayo imekusudiwa niwe chini tu, Bwana ninaomba neema yako kwa jina la Yesu. Nabadilisha kila hali yangu ya kiuchumi, hali yangu ya kiuchumi kwenye kila eneo la maisha yangu. Neema yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu iniwezeshe, inisaidie. Kila vikao vya siri walivyopanga kuniharibia jina langu, kila vikao vya siri walivyopanga kuharibu kazi yangu, kila vikao vya siri walivyopanga kuharibu biashara yangu, kila vikao vya siri walivyopanga kuharibu ndoa yangu, kuharibu familia yangu, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, nabadilisha hao maamuzi yao, nabadilisha maamuzi ya hivyo vikao, nabadilisha hao maamuzi ya vikao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu muhimidi Bwana, muhimidi Bwana kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu na cheo changu walivyovikalia, neema yako Bwana inisaidie, wasikalie hicho kiti changu, wasikalie neema yangu, wasikalie baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango la mwezi huu, lango la mwezi huu wa 12, nasimama kinyume na madawa, nasimama kinyume na kila jambo ambalo nitakalotumia litakwenda kinyume na mimi, litatumika kinyume na mimi, litakalobadilisha uelekeo wangu wa kiafya, litakalobadilisha eneo langu la ukuaji wa kiroho. Ninatangaza kila ambacho nakigusa Bwana kitanifaa, kitanifaa mimi na watu wa nyumbani wangu na familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nageuka sasa, nageuka sasa kuiendea nafasi yangu ofisini, nageuka sasa kuendea nafasi yangu kwenye lango la biashara, kwenye masomo yangu, kwenye kazi yangu, kwenye eneo lolote Bwana ambalo ameniweka, ninageuka sasa, naendea hilo jambo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Nina watu ambao walikuwa wananipinga watakuwa upande wangu, watu walikuwa wananipinga, watu walikuwa wananisema vibaya watakuwa upande wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa naingia kwenye nafasi yangu ili kutawala utajiri wangu, ili kutawala mali zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kutamka hayo maneno, endelea kusema hayo maneno, endelea kufikiria hayo maneno. Ewe lango la mwezi wa 12, kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama, kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama kinyume, ninasimama kinyume na kila hila, ninasimama kinyume na kila uchonganishi na kila kufitinishwa mtu na mtu. Bwana, ninaomba neema yako inisaidie.
Katika jina la Yesu nasema kinyume na kila uchonganishi uliofanywa kwa nia ya kuniharibia biashara yangu, kwa nia ya kuniharibia kazi yangu, kwa nia ya kuniharibia uchumba wangu, kwa nia ya kuniharibia ndoa yangu, kwa nia ya kuharibia familia yangu, kila nia ya uchonganishi, kila nia ya uchonganishi uliofanywa kinyume changu, Bwana, kila kinyume iliyofanyika kinyume cha miradi niliyopewa kibiashara, eneo la huduma, kwenye kazi, kibali Bwana, ninaomba kibali tena Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe lango la mwezi wa 12, kwa damu ya Yesu nageuka na kuiendea heshima yangu, nageuka na kuifuata heshima yangu, nageuka na kufuata thamani yangu, nageuka na kuelekea kwenye ubora wa maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe lango la mwezi wa 12, kwa damu ya Yesu Kristo nageuka na kuiendea heshima yangu tena, na kuiendea thamani yangu tena, na ubora wa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ubaya wote uliopangwa na kutekeleza, ubaya wote uliopangwa na kutekelezwa na marafiki zangu na watu ambao niliwapokea wakasema kinyume changu, Bwana, watu waliosema kinyume na uchumba wangu, waliosema kinyume na ndoa yangu, waliosema kinyume na biashara yangu, waliosema kinyume na kazi yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako initetee. Kuna watu Bwana wameondoka kwenye maisha yangu kwa sababu watu walinisema vibaya. Kuna watu walinisema vibaya. Watu wengine Bwana walitaja biashara yangu vibaya, walitaja biashara yangu vibaya. Ndio maana wateja hawaonekani, ndio maana kazini, ofisini, Bwana kibali kimepotea. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Lolote waliofanya kuzuia na kuficha ili nisiwe na uwezo wa kuokoa, ili nisiwe na uwezo wa kusaidia uzao wangu, wa kusaidia jamaa zangu, wa kusaidia taifa langu, wa kusaidia kwenye lango la kazi. Yahweh, Yesu, Baba, katika jina la Yesu, katika jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lolote waliolifanya kuzuia nisionekane ubora, nisionekane mtu bora, nisionekane mtu wa kuthaminika, nisionekane mtu wa kuthaminika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, nitakuwa mtu wa matokeo, nitakuwa mtu mwenye uwezo wa kuokoa familia yangu, wa kusaidia familia yangu, wa kusaidia watu wa nyumbani mwangu, wa kusaidia ndoa yangu, wa kusaidia taifa langu, wa kusaidia eneo la kazi yangu, eneo la biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kafara, kila sadaka iliyotolewa kwa kujua, kwa kutokujua, walioweka sadaka ya kuhakikisha kwamba nimedidimia, ya kuhakikisha kwamba nimekwama, wa kuhakikisha kwamba mwaka huu ya kwamba sitavuka kuingia mwaka mwingine, kila kafara, kila sadaka iliyowekwa, iliyopangiliwa ya kutoa, ya kuwekwa katika kipindi cha mwisho wa mwaka, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo nabadilishe kwa nguvu ya jina la Yesu, na iwe kinyume chao. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila balaa lililowekwa mbele yangu kwamba mtu huyu atapata ajali katika mwezi huu, mtu huyu ataingia kwenye shida ya kudumu katika mwezi huu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo kwa mtu huyu mmoja, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Ninasema ya kwamba kwa damu ya Yesu haitakuwa hivyo, kwa damu ya Yesu. Kila kinywaji, kila chakula, kila mafuta yaliyonyunyuziwa, yaliyosemewa, yaliyoagizwa kunidhuru, kubadilisha hali yangu ya afya, kugeuza hatima yangu, vyakula ambavyo nitapewa na rafiki zangu, jamaa zangu, watu wa karibu, mahali ambako ninakwenda, chakula, iwe ni mafuta, iwe ni maji, iwe ni kinywaji fulani, iwe ni chakula fulani, ninaomba kwa damu ya Yesu, familia yangu Bwana itakuwa salama, itakuwa salama. Hataingia kwenye hiyo balaa, hataingia kwenye hiyo shida, kwenye eneo la chakula, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu mwaka Bwana, huu mwaka tunamaliza kwa ushindi tena, ninamaliza kwa ushindi tena, kwa jina la Yesu. Kila mauaji, kila mauzauza, kila shida, kila mauzauza ya barabarani katika mwisho wa mwaka, kila mambo mabaya yaliyokusudiwa kwenye barabara, kwenye maeneo fulani, kwenye iwe nchi kavu, iwe baharini, iwe angani, wamekusudia mabaya, ninatangaza kwa jina la Yesu, adui atatupata huko, adui atatupata huko, sababu sisi ndio wale ambao tunasaidiwa na Bwana, sababu sisi ndio utoshelevu wa Kristo, ndio maisha yetu. Hatatupata huko, hatapata identity yetu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwamba Bwana, hawa watu wako hawataingia kwenye hilo wazo la adui kwa jina la Yesu.
Natumia neno, nalituma neno kwa jina Yesu, nalituma neno, natuma neno la Kristo Yesu, natuma neno la Mungu aliye hai kuwa upanga wa kukata kamba za mauti za kuzimu ndani ya lango la mwezi huu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naituma damu ya Yesu naituma damu ya Yesu Kristo right now, right now, kwa damu ya Yesu naziungamanisha uzao wangu, mali zangu, kazi zangu, miradi yangu, uchumi wangu, na vyote nilivyo navyo, na vyote ambavyo Bwana umenipatia, na vile ambavyo utanipatia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapokea mema, ninapokea mema, ninapoingia Bwana unaponipeleka dimension nyingine, napokea mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malibraduha ye kataya ye dushaka litaya bate rimakoshataya ipakotika kitatai kitosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza, tunapokiri maneno haya, tunapokiri maneno haya, sio jambo tu la kawaida, sio tu jambo la kuomba. Lazima tuachilie sadaka mbele za Bwana. Lazima uachilie sadaka yako mbele za Bwana. Unasikia msukumo wa kutoa sadaka, Mungu akupe hiyo neema. Unamwambia Bwana, nimekiria maneno, nami ninaweka sadaka, nami ninaweka sadaka kwa namna ambayo Bwana umenitoa umbali wote, umenitoa umbali wote. Ora kama kedosea ibadira mahende libra kisha tayara mendusi kabaha. Bwana, ninaomba kwa damu ya Yesu, kila sadaka iliyowekwa kinyume changu, kila sadaka ambayo imewekwa kinyume changu, nami ninayo sadaka Bwana, nami nimekuja na sadaka Bwana. Ninajua kwamba wewe Yesu Kristo, wewe Bwana, kwa damu yako niko salama, lakini Bwana ninayo sadaka yangu ambayo kwa kila maneno ambayo nimekiri, kwa kila maneno ambayo nimeyasema, kwa kila maneno ambayo nimeyatamka, Bwana ninatangaza nimekwenda kufanikiwa kila upande, nimekwenda kuongezeka kila upande, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukamwambia Bwana Yesu kiwango ambacho unamtolea, alafu tukaendelea kuomba hicho kiwango unachosikia ndani yako kukitoa, umbali wote ambao Mungu amekupeleka, umbali wote ambao Mungu amekuchukua. Na wewe kuhakikishia kwamba siko tu hapa kupotezea muda, siko tu hapa, I'm not here to demand for your offering, no thank you. Nataka nikuambia kwamba kuna watu wengine they are ready, wakiambiwa tu watoe kuku wanakimbia haraka, wakiambiwa tu watoe kitu fulani wanakimbia haraka. Nataka nikwambia kwamba wewe thamani ya damu ya Yesu Kristo ninafahamu iko kukusaidia, lakini Bwana huwa anaziangalia sadaka za watu. Yesu huwa anaangalia hizo sadaka za watu. Mwambie Bwana, niko hapa na sadaka yangu, zikumbuke sadaka zangu, kumbuka dua zangu, kumbuka maombi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana. Nakushukuru hata kwa wale watu ambao wamekuwa partner na huduma hii, wamekuwa partner na redio hii. Bwana nakushukuru, imekuwa ni baraka. Tumeona mkono wako Bwana, tunakushukuru. Sante e Yesu, nambarikia kila mmoja sawa sana msukumo wa sadaka ambao umempa kwa jina la Yesu. Nambarikia kila mtu mmoja sawa sana yote tuliyosema ndani yake. Hiyo sadaka, kuna maelekezo mengine umewapa maelekezo, hiyo sadaka ipeleke sehemu fulani. Bwana ninaomba wasaidie, waitoe katika moyo wa kupenda, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. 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 Thank you Adonai. Thank you Jesus. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mzuri Yesu. Ninakubarikia Bwana. Ninakutukuza Yesu. Thank you Jesus. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0655 119 779, 0655 119 779 ama 0677 025 345, 0677 025 345 kwa jina la Yesu. Kwa hatua ya sadaka na imani, sasa ingia kwenye maombi ya kumaanisha, omba tena na tena huku ukimkiri Roho Mtakatifu akusaidie na kuongoza kwenye haya maombi kwa namna ambavyo Bwana atakupa umbali na namna ya kuomba, na namna ya kuomba. Roho Mtakatifu atakuongoza, kwa sababu kuna mambo yamepangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kukupata, lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo asiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Shauri la Bwana likupe kubadilisha na kusimama kinyume na matarajio yao. Nasema shauri la Bwana likupe kubadilisha na kusimama kinyume na matarajio yao. Nataka uangalie mfano huu wa mtumishi aliyepangiwa mabaya na kujua hadi pale Mungu alipoamua kumsaidia na kuibadili mauti kinyume chake na kuua familia ya wote walioshiriki kumtengenezea mabaya. Kitabu cha Yeremia 11:19, Yeremia 11:19, Biblia inasema, lakini mimi nalikuwa kama mwana-kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi yao walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena, ili jina lake lisikumbuke tena. Fahamu hivi, kuna mambo yamekusudiwa juu yako na hujui. Kuna mambo yamekusudiwa juu yako na hujui. Ile kwamba hujui kuwa yapo haimaanishi kuwa yatakuacha salama. Ile kwamba hujui hayapo haimaanishi kuwa yatakuacha salama. Lakini unaweza saidia mtu au watu, lakini bado wakafanya shauri la kukumaliza, wakafanya shauri la kugeukia kinyume na wewe. Zaburi 45 mstari wa 3, Zaburi 45 mstari wa 3, Biblia inasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Atakufa lini jina lake likapotea? Sikiliza, kuoa au kuolewa haimaanishi kuwa uliye naye anakuwazia mema. Inakushangaza. Wapo watu ambao wanaishi kwenye ndoa lakini wamekuwa chanzo cha kufanya mashauri mabaya, kulaani, kusema vibaya, kuombea wengine wafe. Kuna nguvu kutoka upande mmoja au upande mwingine, mambo magumu yanatokea, lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu ambaye anatutoa kwenye hizo balaa, kwenye hizo shida. Kalibradia. Bwana, kuna watu ambao umewatambulisha, kuna watu ambao umewatambulisha na kuwa chanzo cha wao kufanikiwa na kufikia hatua hapo ulipo, au mahali ambako upo, na wema wako umewataja tu vizuri, namna ambavyo wamekusaidia, lakini badala yake wanakugeukia vibaya, wanageuka kinyume na wewe, wanakusema vibaya. Ashukuriwe Mungu kwa maombi haya, wewe uko salama. Nasema kwa maombi haya wewe uko salama. Kwa hiyo nimeachilia haya maneno mwishoni ili upate muda wa kumuomba Mungu kubadilisha kila kusudi baya kwako na kwenye maisha yako. Shughulikia kila uovu uliotumika kutumia maangamizo ya mauti kwenye cheo chako, kazi, biashara na ulivyovianzisha. Omba, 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 usinyamaze. Unayo damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu. Hivyo usichoke kuomba, peleka, tuma damu ya Yesu, tumia jina la Yesu. Haleluya. Amua leo kutumia jina la Yesu Kristo kukataa na kukata kila kafara ya damu, sadaka za kiagano kwenye lango la mwezi huu. Omba Yesu akusaidie. Endelea hadi pale utaposikia kiu hiyo imetokea, imepotea ndani yako. Baba, nakushukuru sana kwa kunipa muda wa kuomba na watu wako hawa. Ninakushukuru Yesu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Yesu. Sana kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Sanda ye Bwana, unambarikia kwenye siku hii, mwezi huu, kwenye kila siku, kila dakika, kila sekunde. Neema yako itakuwa upande wake. Neema yako itamzidia. Neema yako itamtetea. Neema yako itamshindia kwa jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umetusaidia. Tuseme nini kama sio neema yako? Tuseme nini kama sio mkono wako? Tuseme nini kama sio mkono wako? Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mimi naitwa Edwin Mosha na mimi ni mchungaji. Nakupenda, nakubali na kuombea. Kwa ushauri, maombi na mambo mengine ya ziada ambayo nataka kushauriana na mimi ama kuweka appointment kuonana na mimi ni 0655 119 779, 0655 119 779. Unaweza kutumia namba hiyo hiyo pia kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuilipia linki hii, na tukaendelea kubaki kuwa hewani, ikawa ni baraka na ikawa ni vyema. Nakupenda, nakubali na nakuombea.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipe nini kwa yote umefanya, Baba yangu, nikulipe nini kwa yote we Baba. Baraka wako uzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, Baba nile. Oh, niseme nini Baba? Siwezi. Hey, niseme nini? Baba, bali nina Bwana, niseme nini? Siwezi, bali ninakushukuru. Hey, bali ninakushukuru. Hey, bali nina pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu, bali nina oh, bali ninakushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina. Kwa kinywa chako tu mwadhimishe Bwana.
Ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa rehema. Ninakushukuru kwa fadhili zako. Ramasokatababa zekatamayandererebosata ripokorobosa zeketerenamaya rianamosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami. Mwambie Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Yesu nero mama boshara. Umefanya hili, umefanya lile. Umenipa jina Baba. Ropi zakata. Umefanya hili, umefanya lile. Raposieke